Madhara ya kutumia urea au mbolea yenye kiwango kikubwa cha nitrogen kipindi cha maua na matunda. Kabla ya kuangalia madhara hayo, ni muhimu kufahamu umuhimu wa nitrogen kwenye mimea. Nitrogen yenyewe inasaidia mimea kukua kwa haraka na kuongeza majani na shina. Pia inasaidia mimea kutengeneza rangi ya kijani kwenye majani ambayo ni muhimu kutengeneza chakula chake kwa kutumia mwanga wa jua. Hata hivyo, wakati wa maua na matunda, mimea haitakiwi kupata kiwango kikubwa cha nitrogen kwani kinaweza kuletea madhara kwenye mimea. Kwa nini hatushauri utumie urea au mbolea yenye kiwango kikubwa cha nitrogen hasa kipindi cha maua na matunda? Urea ni mbolea yenye nitrojeni kwa kiwango kikubwa sana. Hii inaweza kuathiri mimea katika hatua ya maua na matunda kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, inahamasisha ukuaji wa majani badala ya maua na matunda. Nitrojeni nyingi hufanya mimea kuelekeza nguvu nyingi kwenye uzalishaji wa majani mapya badala ya kuzalisha au kuendeleza maua na matunda. Hii pia inapelekea kupungua kwa ubora wa mazao na mavuno. Sababu ya pili, inachelewesha maua. Mimea inayopokea kiwango kikubwa cha nitrojeni inachelewesha mchakato wa kutoa maua, kwani nguvu nyingi inaelekea katika ukuaji wa majani na mashina. Sababu ya tatu, inaharibu ubora wa matunda. Matunda yanakuwa katika mazingira yenye nitrojeni nyingi, mara nyingi huwa na ganda dhaifu na hivyo kupoteza uimara na kuwa rahisi kuharibika wakati wa kuvuna au kuhifadhi na muda wa kusafirisha, manake tunda linakosa ule ubora. Jambo la nne, inachelewesha ukomavu wa matunda. Urea inaweza kusababisha ukuaji usiolingana wa matunda na kufanya yasikomae kwa haraka au kwa wakati sahihi. Hii inapungua pia ladha na ubora wa matunda. Kwa matumizi ya nitrogen kipindi hiki haifai. Sababu ya tano, inaathiri uwiano wa virutubisho vya kwenye udongo. Matumizi ya urea kwa kiwango kikubwa yanaweza kupunguza upatikanaji wa virutubisho muhimu kama vile phosphorus na potassium ambavyo vina jukumu kubwa katika uzalishaji wa matunda na maua. Kwa hiyo hayo ndo madhara matano yanayosababishwa na utumiaji wa nitrogen au urea kipindi cha maua na matunda. Nini ufanye badala ya kutumia urea? Kwa mimea iliyo katika hatua ya maua na matunda, cha kwanza tumia mbolea zenye phosphorus, yaani mbolea yenye phosphorus kwa kiasi. Phosphorus yenyewe kazi yake inachochea uzalishaji wa maua, inaimarisha mfumo wa mizizi na husaidia mimea kutumia nishati kwa ufanisi. Jambo la pili la kufanya, tumia mbolea zenye potassium nyingi. Potassium husaidia kuimarisha ganda la matunda na kuongeza ladha na kuimarisha muda wa kuhifadhi mazao baada ya kuvuna. Kwa phosphorus ina jukumu kubwa haswa kipindi cha maua na matunda. Jambo la tatu, usitumie mbolea yenye nitrogen nyingi. Hakikisha unatumia mbolea zenye uwiano mdogo wa nitrogen ili mimea iweze kuelekeza nguvu katika uzalishaji wa maua na matunda. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya kuyafanya kipindi mmea wako upo katika hatua ya maua na matunda. Kumbuka mkulima, epuka kutumia mbolea zenye kiwango kikubwa cha nitrogen kama vile urea wakati wa maua na matunda. Badala yake tumia mbolea yenye uwiano mzuri wa virutubisho kama phosphorus, potassium na nitrogen ili kuboresha uzalishaji wa mazao yako. Kwa mafunzo zaidi, endelea kusubscribe chaneli yetu au madarasa yetu kwenye chaneli yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya kila tunapoposti. Karibu Shomby Investment ujipatie kilicho bora.